Nchini Marekani, ripoti mpya imeibua mjadala mkubwa kuhusu hali ya maandalizi ya kijeshi ya taifa hilo baada ya kudai kuwa rais wa Marekani Donald Trump aliingia katika mvutano mkali na waziri wake wa ulinzi Pete Hegseth kufuatia taarifa zinazohusu kiwango cha akiba ya silaha muhimu za Marekani wakati wa maandalizi ya uwezekano wa operesheni mpya za kijeshi dhidi ya Iran. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na gazeti la The Washington Post, tukio hilo linadaiwa kutokea wiki iliyopita katika makazi rasmi ya rais ya Camp David, wakati viongozi wakuu wa serikali walipokuwa wamekutana na kikao cha baraza la mawaziri kujadili masuala mbalimbali ya usalama wa taifa na sera za nje. Gazeti hilo likinukuu watu wawili wanaodai kufanya mazungumzo hayo, Trump alisema alionyesha kutoridhishwa na taarifa alizopewa kuhusu hali ya akiba ya silaha za Marekani. Ripoti hiyo inaeleza kuwa Trump alimwambia Hegseth kuwa alikuwa na imani kwa changamoto ya upungufu wa makombora ya masafa marefu pamoja na makombora ya kuzuia mashambulizi ya anga ilikuwa tayari imeshughulikiwa. Rais huyo anaripotiwa kusema alidhani suala hilo lilikuwa tayari limerekebishwa, kauli ambayo ilionyesha mshangao wake baada ya kupata taarifa kwamba bado kulikuwa na changamoto katika hifadhi ya baadhi ya silaha muhimu. Makombora hayo yanatajwa kuwa miongoni mwa silaha muhimu zaidi katika operesheni za kisasa za kijeshi. Makombora ya masafa marefu hutumika kushambulia malengo yaliyoko mbali bila kuwalazimu wanajeshi kuingia moja kwa moja katika eneo la mapigano, huku makombora ya kuzuia mashambulizi yakitumika kulinda vituo vya kijeshi, meli za kivita na miundombinu muhimu dhidi ya makombora au ndege za adui. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Hegseth alipoulizwa kuhusu hali hiyo alimwelekezea lawama naibu waziri wa ulinzi Stephen Feinberg, akidai kuwa ndiye aliyekuwa na jukumu la kusimamia taarifa zinazohusu akiba ya silaha na mipango ya ugavi wa vifaa vya kijeshi. Hata hivyo, madai hayo hajathibitishwa na ushahidi wa kujitegemea, huku maafisa wa serikali wakiyakanusha kwa nguvu. Iwapo madai hayo yangekuwa sahihi, yangeonyesha kuwepo kwa tofauti za ndani kuhusu namna taarifa za kijeshi zilivyokuwa zikiwasilishwa kwa rais, hasa kwenye kipindi ambacho Marekani imekuwa ikitathmini uwezekano wa hatua mpya za kijeshi dhidi ya Iran kufuatia mvutano unaoendelea katika Mashariki ya Kati. Katika miezi ya hivi karibuni, swala la kiwango cha akiba ya silaha za Marekani limekuwa likifuatiliwa kwa karibu kutokana na matumizi makubwa ya makombora katika operesheni mbalimbali za kijeshi pamoja na mahitaji ya kuendelea kuwapatia washirika wake vifaa vya ulinzi. Wachambuzi wa masuala ya usalama wamekuwa wakisema kuwa vita vya muda mrefu na migogoro inayotokea katika maeneo tofauti duniani vinaweza kuongeza shinikizo katika uzalishaji wa silaha za kisasa. Aidha, uwezekano wa operesheni mpya dhidi ya Iran unahitaji maandalizi makubwa ya kijeshi kutokana na uwezo wa Iran kutumia makombora ya ballistic, ndege zisizo na rubani pamoja na vikundi vinavyoungwa mkono nayo katika maeneo mbalimbali ya Mashariki ya Kati. Hali hiyo ndiyo inayofanya Marekani kuendelea kutathmini kwa makini kiwango cha silaha ilizonazo kabla ya kufanya uamuzi wowote wa kijeshi. Hata hivyo, mara baada ya taarifa ya The Washington Post kuchapishwa, Ikulu ya White House ilitoa tamko kali la kuipinga. Katibu wa habari wa Ikulu Karoline Leavitt alisema madai hayo hayana ukweli wowote na kuyataja kuwa ni habari za uongo kwa 100%. Leavitt aliongeza kuwa tukio hilo halikuwahi kutokea na kwamba rais wa Marekani Donald Trump anaendelea kuwa na imani kamili kwa waziri wake wa ulinzi. Aliongeza kuwa hakuna mgogoro wowote uliotokea kati ya viongozi hao kuhusu hali ya akiba ya silaha au mipango ya kijeshi dhidi ya Iran. Kilichobaki ni kuwepo kwa simulizi mbili zinazokinzana, moja kutoka kwa gazeti hilo ambalo inadai kuwa kulikuwa na mabishano kuhusu akiba ya silaha, huku nyingine kutoka ikulu ya White House pamoja na Pentagon ambazo zinasisitiza kuwa madai hayo ni ya uongo na kwamba hakuna mgogoro wowote uliwahi kutokea kati ya rais na waziri wake wa ulinzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.